Wa kipindupindu umeendelea kusambaa jijini Mbeya baada ya idadi ya wagonjwa kufikia 46, huku uhaba wa huduma ya maji ukitajwa kuwa sababu na kuleta hofu kwa wananchi wakiomba serikali kuingilia kati. Disemba 11 idadi ya wagonjwa walikuwa ni 22 ambao walibainika katika kata 8 ambapo kwa sasa zimeongezeka kufikia 18 kati ya 32 za jiji hilo. Akizungumza na vyombo vya habari Disemba 19, 2024, mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya Dr. Yesaya Mwasubila amethibitisha idadi hiyo kuongezeka, akieleza kuwa tatizo kubwa ni uhaba wa maji. Anasema pamoja na juhudi zinazoendelea kufanywa na kamati ya afya ya jiji kwa karibu na mkuu wa wilaya hiyo Beno Malisa, lakini wamezidiwa kutokana na ukosefu wa maji. Watu hawana maji, muda mwingine yanatoka kwa mgao, inasababisha wengi wao kutumia maji ya visima ambayo havina ubora. Madhara yake ni hayo. Ongezeko hili linatishia sana na kuleta hofu, lakini tushirikiane na wadau na tumekuwa nao watu wa bonde na mamlaka ya maji Mbeya kuona huduma inapatikana. Ameeleza kuwa kamati ya afya inatarajia kuketi kufanya tathmini ikiwemo kuendelea kutoa elimu kwa wananchi namna ya kuchukua tahadhari na kukagua visima na kuchukua hatua. Amesema pamoja na mvua zinazoendelea kunyesha jijini humo kutokana na mifereji iliyosababisha maji kutuama katika maeneo tofauti ikiwemo kwenye visima ambavyo vimechimbwa kienyeji. Kata za Ilemi, Isanga na Iganzo visima ni vingi na havina ubora. Mvua inanyesha, watu wanajaza kwenye visima, anatumia kwa shughuli zake za nyumbani. Nimeongeza na mamlaka na ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya wamesema maji hayatoshi, kwa hiyo tatizo kuisha itakuwa ni changamoto. Baadhi ya wananchi jijini Mbeya wamesema licha ya operesheni inayofanyika chini ya mganga mkuu, matokeo yake hayawezi leta tija iwapo miundombinu ni mibovu. Sakina Bahebe ambaye ni mchuuzi wa mboga mboga za matunda amesema ugonjwa huo unasambaa kutokana na ukosefu wa maji na barabara za pembezoni kutokuwa safi. Tulishasema kuwepo na maji ya uhakika, wataalamu wametutembelea na kutueleza tuchukue hatua, lakini itakuwa ni ngumu kwa hali hii. Naye Bernard Mwampamba amesema serikali iingilie kati kabla ya ugonjwa huo haujasimamisha shughuli za uchumi. Wizara ya Afya na Mamlaka ya Maji zichukue hatua haraka, wasiachie halmashauri pekee, kwa kuwa awali tulisikia watu 17 baadaye 22, leo idadi imepanda hadi 46. Tunahofia kufunga shughuli zetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.